Inaitwa recovery. Hawa ni binadamu. Kocha, watu wengine wanamtukana yule na kocha nimeona anatukanwa hafai. Kocha alituingiza Champions League kwenye group stage. Alafu hili mkaliseme, yule kocha tumempa masharti haya, kufuzu kwenye group stage kishatimiza na kushinda ubingwa wa ligi kuu. Ndio tulimwambia timiza haya. Mapinduzi, SportPesa nini yote yale, by the way. Kama binadamu inawezekana mapungufu yake, lakini huwezi kufanya eti kocha wafai. Katuingiza Champions League toka 2003 hatujaingia Champions League, miaka 15 baadaye anaipeleka Tanzania Champions League Mswahili mmoja mtaani, kwa sababu kashika simu yake ya Tecno ya shilingi 70,000 anatukana tu. God damn it. Toka 2003 nawaambia nchi haijaingia Champions, sio Simba, nchi katupeleka Patrick Ausems. Wewe umekaa na kitekno chako ten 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 ten, kocha fine, ten ten ten, kocha fine. Wewe ndio unafaa eh? Au babu yako ndio anafaa eh? Wanasema haja sana kikosi kipana. Mimi kama msemaji wa klabu, mimi nataka pesa kwenye timu yangu. Mimi ninapotamba kwamba nitaifunga Barcelona, kuna kitu mimi nakitarget pale. Nyie waandishi mtakuwa nadhani mtakuwa mmenielewa mimi ninachokitarget. Ninaposema timu yangu ni bora Afrika, kuna kitu mimi nakitaka. Kwani mimi sijui Messi mmoja ni sawa sawa na wachezaji wote wa Simba? Lakini mimi kuna kitu nakitaka kwa faida ya klabu yangu. Wachezaji wawe motivated, washabiki wawe motivated, wafike uwanja. Ndio ninachokitaka mimi. Mimi nafanya kitu ambacho mtu mwenye macho madogo hivi, mwenye macho mape, hawa wachambuzi hawawezi kukiona, kwa sababu mimi nafanya vitu mbali sana. Yaani mimi nafikiria nyinyi mnachokifikiria, mimi nakifikiria kule maili 100. Hivi niambie, ni klabu gani inaongoza kujaza washabiki zaidi ya Simba? Si Simba. Sio zaidi, hakuna hata kushindana naye, ni Simba tu. Ndio tunajaza watu. Kwa sababu gani? Washabiki wetu wameamini timu yao bora. Wachezaji wanashinda kwa sababu wao wanajua ni bora. Ndicho wanachokifanya. Swahili mmoja anakaa airishe birthday, Simba imefungwa. Siwezi. Siairishi chochote, nafanya fungwa, tumefungwa hata mimi. Sasa mimi maisha lazima yaendelee tu, mzee. Maisha. Hizi niairishe. Wewe ndio tunaona bei gani hati? Unajua bidhaa tunaweza kuintroduce kesho. Unajua faida ambayo maabini watakayoipata kwa ajili ya kulaunch institution ya kesho? Hawa hapa. Hapa unaona kama hivi, trust me, desert trust me, sasa hivi tumekaa hapa. Kuna mtu anasema unaona ule Simba jana imefungwa, kwa hiyo mimi niache deal ya hela. Kudadadeki. Ha! Yaani mimi niache kuchukua mpunga kwa sababu Simba imefungwa? Sio Simba sio baba yangu wala mamangu. Kabisa kabisa. Simba naipenda mwenyewe, lakini sio baba yangu wala mama yangu. Kwamba lazima eti haiwezekani. Mimi unajua niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya interest. Yaani mimi maslahi yangu lazima alindwe. Kwa sababu kama issue ya Simba, nani asiyojua mimi ninachokifanya kwa ajili ya Simba? Nani asiyojua? Sipendagi kujisifu wala sipendi kuliongelea hili, lakini leo imebidi niseme. Nani asiyejua nchi? Nani asiyejua? Rais wa nchi anajua ninachokifanya kwa Simba. Rais anajua. Nyie wote mnajua. Natukanwa, nadhalilishwa wakati mwingine. Mimi sio mtu wa kudhalilishwa na vijitu vya ovyo ovyo vya mtaani. Lakini nakubali kwa sababu ya klabu yangu. Wewe mimi napendaga kwenda kucheza pale Simba ameshinda. Najitoa fahamu kuhamasisha washabiki wangu. Mimi nachezaga. Sijawahi kucheza kwenye klabu yoyote disco toka nzaliwe. Leo nakupa siri. Mimi naenda sana club. Sana. Sijawahi kuingia kwenye dancing floor yoyote toka nzaliwe. Nacheza Simba tu ikicheza. Hadharani. Mapenzi, kuhamasisha watu wangu. Hata nakana tukana tukana tu. Jinga ujinga.
Kilichoniuma hichi ndio kwamba yani kwa una posti Simba imefungwa, una posti watu wa Shit. Na sasa hivi ndo nitaposti kuanzia sasa hivi mpaka ikifika saa 12 hiyo mipicha itakayokwenda, kwa sababu mimi ukinifanya jambo ndo nitauudhi na kuudhi. Sasa napeleka picha kila baada ya dakika 10. Beatrice, kila baada ya dakika 10 nipeni picha za watu ambao sijaposti. Asanteni. Maswali.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.